Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu Waislam. Kwa mara nyingine nimekutana na Ustaz Iddy na namshukuru Mwenyezi Mungu katika kila nyakati ambazo ananikutanisha na huyu shahidi, kwa sababu imekuwa ni asbabu ya Waislamu wengi au watu wengi kujifunza vitu vingi tofauti kupitia dini yetu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nafurahi na napenda sana katika maisha yangu, basi kuonana na huyu mtu ni kitu kikubwa sana kwangu. Ustaz Iddy, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Na mimi alhamdulillah namshukuru Allah, mambo yaenda vizuri alhamdulillah.
Shahidi, kama sikosei, tuna siku kama 7 8 mpaka wiki sasa hivi hatujaonana mimi na wewe, na leo Mungu katujalia tumeonana. Kwa hiyo kwanza niseme alhamdulillah, sijui wewe mwenzangu.
Na mimi namshukuru Allah alhamdulillah, na mimi nimefurahi kuonana na wewe mara nyingine tena.
Kweli shahidi?
Alhamdulillah, kweli kabisa. Sema hata furaha yangu hii ipo katika uso wangu, bashasha yangu, unaonaje?
Alhamdulillah, naona ni kitu ambacho sana mimi nikionana na wewe nafurahi. Sasa Ustaz Iddy, leo nilikuwa naomba utupe nasaha Waislamu au binadamu wa sasa hivi kuhusiana na harakati za kimaisha.
Baada ya kumshukuru Allah kwanza na kuzitaka rehema na amani zimwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasaha zangu kama Mtume alivyosema, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha.
Naam.
Kwa Mtume alimuhusia Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akamwambia ya Aishata alaiki bitaqwallah, ewe Aisha na kuhusia jilazimishe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaki la tadri, kwa sababu wewe hujui kama kesho utafika au utakufa.
Naam. Naam.
Kwa wasia wangu kwa wanadamu wenzangu au kwa Waislamu wenzangu kwamba wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wawe na takwa katika nafsi zao, kwa sababu ibada bila takwa, ibada bila ucha Mungu haiwezi kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wasia watu wafanye mema, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, waache kufanya maasi, kwa sababu maasi yanampeleka mtu katika uovu na uovu unampeleka mtu katika moto wa Jahannam. Kwa wasia wangu kwa Waislamu kwamba tuache kufanya maasi, lakini pia tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mtume alivyomuhusia kipenzi chake Aisha na kuhusia ewe Aisha, alaiki bitaqwallah, jilazimishe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaki la tadri, kwa sababu wewe hujui kwamba kesho utakufa au utakuwa hai. Naam, huo ndio wasia wangu kwa Waislamu, tumche Allah na tuache maasi na tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Shahidi, asante sana. Kwa hiyo shahidi, hivi ndivyo ambavyo katika siku ya leo unawahusia vijana au Waislamu wote kwamba tumche Mwenyezi Mungu. Hivi shahidi, kutokana na hizi harakati zinavyoenda za maisha sasa hivi, unahisi kitu gani ambacho kinawashughulisha Waislamu wengi kuto kufanya takwa ile kumcha Mwenyezi Mungu, ikiwa katika kutafuta au ikiwa katika maisha yao ya kawaida ya kila siku?
Labda kitu ambacho kinasababisha Waislamu wasimwabudu Allah sasa hivi, tumeendekeza sana dunia. Dunia tumeendekeza sana na tumeipa kipaumbele. Mwenyezi Mungu anasema fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, ama mtu atakayekuwa na kibri na kisha akayapenda sana maisha ya dunia, fa innal jahima hiya almawa, basi jahannam ndiyo makazi yake mtu huyo. Wa amma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa anil hawa, ama mtu atakayeogopa kisimamo cha siku ya Kiyama na akikataza nafsi yake kuhusiana na matamanio, basi fa innal jannata hiya almawa, pepo itakuwa ndio makazi yake. Kwa hiyo wanadamu tumeendekeza sana dunia na ndio maana tumeacha kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache dunia, dunia tuipe mgongo ili tumwabudu Allah na tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam shahidi, wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almawa.
Naam.
Waislam, fa innal jahima
Hiya almawa, Jahannam ndio makazi yake, Ndio makazi yake.
jahannam. Haya, Asante sana Sheikh Iddy kwa haya machache, lakini inshallah bila kabla ya kuondoka ningekuomba basi utuachie, yani utunasihi amali ipi, utuachie yani amali moja ambayo itakuwa na ujira sana katika maisha yetu Waislamu.
Ama amali ambayo itakuwa na ujira pia inafungua maisha, inafungua milango ya riziki. Watu wajitahidi sana kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu
alaihi wasallam,
kwa sababu Mtume anasema man salla alayya salatan, mtu atakayeniswalia mimi swala moja tu, basi sallallahu alayhi biha ashara, Mwenyezi Mungu anamsalia mara 10. Ukimswalia Mtume mara 10, Allah anakusalia mara 100. Na maana kukusalia Allah maana yake ni kukushishia rehma na kukumiminia baraka katika maisha yako. Kwa amali ambayo nitawahusia Waislamu wasiache ni as-salatu ala nabii, kumsalia Mtume japo kwa siku mara 100. Msalie Mtume Muhammad. Hii ni amali kubwa sana itakayofungua maisha yako na riziki zako kupitia swala ya Mtume hapa duniani na kesho akhera.
Ndugu Waislamu, niseme cha kumlipa Ustaz Iddy kwa kweli hatuna. Kwa hiyo Sheikh Iddy, asante sana kwa kutuachia nasaha kubwa sana katika maisha yetu haya. Kwa hakika wengi hatukujua hilo jambo ambalo umetufunza, lakini hapa sasa hivi tunapata kujifunza na wengi kabisa ataenda kujifunza kuhusiana na hili jambo ambalo ni amali njema ambayo watu wanatakiwa waifanye kila siku. Bwana, Waislamu wengi kwa kweli kumswalia Mtume ni jambo la msingi, lakini tumeliona hili jambo linapuuzwa. Sheikh Iddy, cha kukulipa hatuna, lakini tuseme tu insha Allah tupo na wewe pamoja, insha Allah Mungu atujalie tukutane kwa mara nyingine.
Inshallah khair, na mimi nitazidi kutoa faida kila tunapokutana, na usichoke kuja, ili Mwenyezi Mungu atujalie wepesi, watu Waislamu wapate faida kupitia channel yetu ya YouTube Sheikh Iddy Online TV.
Asante Sheikh Iddy. TV ya Ustaz Iddy hiyo Sheikh Iddy Online
TV. Sheikh Iddy Online TV. Usiache kufuatilia vipindi kama hivi mbalimbali, kwa sababu kuna mengi mazuri yanakuja na utapata faida kubwa inshallah.
Inshallah Sheikh Iddy, tumeonana.
Inshallah khair. Shukran.